Sema wapi na unataka ile? Hizi barabara nazitengeneza kwa mfuko wangu binafsi. Kwa mfuko wa jimbo huwezi, ile pesa ni ndogo sana. Hizi barabara nazifungua kwa mfuko wangu binafsi. Hii fedha zinatumika za mfuko wangu binafsi, sio za mfuko wa jimbo. Kitu ambacho mimi nafanya kama mbunge ni kwamba wananchi waliniomba barabara hizi ni changamoto kubwa, kwamba mazao hayapiti vizuri, hayawezi kupita, malori yanashindwa kuja kupata mazao kwa sababu barabara yana mashimo mengi sana na pia hayapitiki kabisa. Kwa hiyo mimi nimeona wacha niwafunguliwe, nimeleta greda niwafungulie barabara zote hizi, baadaye nitazikabidhi TARURA waweze kuziweka kwenye mfumo wa serikali.
Naomi James Mteli ate Nikololo, katibu mwenezi katika kijiji cha Chibuji. Niko hapa ndio kwenye ujenzi wa barabara letu ambalo lilikuwa limeshindwa kupitika kabisa kabisa, tulikuwa kama kisiwani. Lakini tunamshukuru mheshimiwa mbunge kwa kutukumbuka kuja kututengeneza hii barabara. Sasa hivi tulikuwa na mawasiliano mazuri kutoka Mwamashimba Health Center mpaka Chibuji, na bado tunaendelea barabara kutoka Chibuji kwenda Ndami, na bado tutaendelea na barabara kutoka Ndami kwenda kijiji kimoja kinaitwa Irula, na tutakuwa na mawasiliano mazuri. Tunashukuru sana kwa vile hata mazao yetu yatakuwa yanapata usafiri wa kuja kusafirishwa kwa njia ya amani. Yaani hii ilikuwa ni changamoto wakati wa masika. Yaani hata kama ni mgonjwa hawezi kaenda popote pale, maana tuko kisiwani. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunamtakia kila laheri mbunge wetu. Yaani mpaka sasa tutatembea kwa kujigamba. Mungu ametupa mheshimiwa mzuri na tunaahidi kwamba hatutamwangusha. Yaani hili ni jembe kwa Mheshimiwa Magufuli, ni jembe tu, hapa ni kazi tu.
Naitwa Suluba Robert Manane. Ni kweli wakati barabara haijafunguliwa ilikuwa shida sana kina mama wakati wa kujifungua. Sasa ilikuwa shida kutoka hapo kwenda Mwamashimba. Sasa hivi ni hali nzuri, mama mjamzito anaenda tu kwa urahisi, anafika maeneo husika. Kwa hiyo tunaona ni faraja sana Mheshimiwa mbunge kwa jitihada alizofanya, kwa maana ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, ahadi alizozitoa wakati wa kuomba kura kwa wananchi, na anatekeleza. Na si barabara hii moja tu anayotekeleza, ni barabara nyingi ndani ya kata ya Fukalo. Kuna ya Ndami kwenda Ilula ambayo tayari aifanyia kazi, kuna ya Sanga Isengwa kwenda Sanga na ataifanyia kazi, kuna ya Chibuji kwenda Ndami na anafanya kazi. Sasa barabara zote hizi zikifunguka itakuwa ni hali nzuri kwa wananchi wa kata ya Fukalo kwa ujumla.
Kwa majina naitwa Brighton Martin. Kwanza kabisa nipende kumshukuru Mungu kwa ajili ya msaada huu ambao ameweza kutuwezesha Mheshimiwa mbunge katika eneo letu hili la kata ya Bupamwa. Tukichukulia labda aizo waliokuwa wanapata kina mama walikuwa wanapata tabu sana wakati wa kujifungua, lakini Mungu ameweza kumgusa mheshimiwa wetu mbunge, Mheshimiwa Mansoor, amesaidia, ameweza kwenda kututengenezea barabara ambazo ziko vizuri kabisa. Eneo hili ni kilio ambacho wananchi tulikuwa tukilia ni muda mwingi, lakini kwa ajili ya upendo wa mbunge wetu ameweza kutusaidia, barabara zimetengenezwa.
Mimi kwa jina naitwa Kurwa Stefano Meli, ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata hii ya Bupamwa. Kwanza napenda kumshukuru sana Mheshimiwa Mansoor mbunge wetu kwa kujitoa kwake. Changamoto iliyokuwepo kwa mfano kama barabara hizi ameweza kuleta makatapila, amezitengeneza sasa hivi ni ziko vizuri. Ila tu ninachoongezea kwamba ile barabara nyingine ametuahidi tena ataitengeneza kama kilomita 1, na yenyewe itakuwa ni imemaliza kabisa changamoto katika kata hii.
Naitwa Neema Peter. Kuwa barabara mbovu, gari zilikuwa haziwezi kupita, lakini kwa sasa zini kidogo, tunamshukuru Mungu. Tunashukuru mbunge wetu Mansoor, gari zilikuwa haziwezi kupita barabara, barabara zilikuwa mbovu, ila sasa hivi tunashukuru. Wakina mama tulikuwa tunahangaika, hamna hospitali za kuweza kujifungulia, lakini sasa hivi Mungu tunamshukuru Mungu, Mansoor ametusaidia.
Tunamshukuru mbunge wetu Mansoor. Sehemu tulipokuwa tunaishi tulikuwa na shida, hakuna barabara, yaani ukipata ukiugua hakuna pa kukimbilia, hamna njia, maji kibao, tulikuwa tuna shida. Ndio maana tunaenda kumshukuru kwa sababu ametutengenezea njia kupita sehemu mahali tuliko.
Barabara hii tunaitumia ilikuwa imesahaulika sana, kwa hiyo sasa itaendelea kutumika Katika huduma ya kuwahudumia wananchi wetu kutoka Chibuji kwenda Mashimba, kuna kituo cha afya, watasafiri kwa salama na watatusafisha mizigo yetu tukiwa salama. Jambo jingine, barabara hizi ziko barabara nne ambazo barabara kutoka Chibuji Tundami ambao na yenyewe amekubali kutusaidia.
Ifuatavyo: kuna kata ya Kikubiji kuna barabara kutoka Shirima kwenda Mabayanda kilomita 7, kutoka Shirima kwenda Shigangama ya kilomita 25. Kata ya Bupama kuna barabara ya Chasalawi kwenda Dodoma kilomita 5.8, kutoka Kiribi kwenda Itagamatu kilomita 8. Kata ya Fukaro kuna kutoka Mama Shimba kwenda Shibuji kilomita 6.9 ambapo ndio tumesimama sasa hivi. Kuna barabara ya Ndami kwenda Shibuji kilomita 6.9 na kuna barabara ya Sanga kwenda Isengo kilomita 7. Kwenye kata ya Mwande kuna barabara ya Izizimba B kwenda Mabogo kilomita 2. Kata ya Ungumarwa kuna barabara ya Ungumarwa kwenda Mang'ombe kilomita 6. Kwenye kata ya Nyamilama kuna barabara ya Nyamilama kwenda Mashiki kilomita 5.7. Kwenye kata ya Mwankulwe kuna Mwankulwe kwenda Ikunda kilomita 4.5 na kutoka Luhala kwenda Bugunga Center kilomita 4.7. Kwenye kata ya Shirembo kuna kutoka kijiji ya Shirembo kwenda Nguliku kilomita 10 na kutoka Shigangama kwenda Mwambanamhala kilomita 5. Kwenye kata ya Mwamala tunaenda Mwalujo kwenda Kijida kilomita 5. Hizi ndio barabara zote ambazo mimi nazifungua ili baadaye nawaachia TARURA waziweke kwenye mfumo wao wa kawaida.
Halmashauri Kadaso, barabara kutoka pale barabara kubwa pale linaenda pale kwenye bwawa ni linatengenezwa, na ile la kwenda Guliuni na lenyewe linatengenezwa. Kwa hiyo tunaona sasa hivi mheshimiwa mbunge anajitahidi kadri ya uwezo wake. Kweli sasa hivi njia inapitika. Kwa mfano hai kuna barabara ya kwenda Chibuji imetengenezwa na yeye vile vile, na sasa hivi hiyo njia ya kwenda Kikubili na yenyewe inapitika. Kwa hiyo hakuna shida sasa hivi akina mama kwa kweli huduma wanapata kwa urahisi.